Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na leo tuko mnadani kwa ajili ya kupeana vile vitu vipya na vile vitu vya zamani. So wewe unaweza kuangalia ni kipi ambacho kitakuwa so excited kwako wewe na tukafanya biashara. Let's go. Kitu cha kwanza bwana ni monitor speakers hapa. Ndefu bwana, mpya kabisa hizi bana, utazipata kwa 500,000 tu ikiwa full pamoja na waya zake. Amini waya zake hizi hapa, kuna waya za headphone hapa, kuna waya za aux, lakini pia nitakupa offer za waya zile za kwenda katika sound card hizi hapa, hizi nitakupa bure kabisa kama utanunua hii bana, bei yake ni 500,000 tu, utazipata kwangu na ziko zote mbili. Okay, don't worry, wacha nikuonyeshe kidogo. Mzigo ni mzito. Okay, acha nizibebe. Okay. Hizi hapa bwana. Okay, hizi hapa ni inchi tatu ya inchi 3.5. You see? Okay, utazipata kwa 500,000 tu na naweza nikakutumia popote pale ulipo, yani ukiwa mkoani sawa, zitakufikia. Ukiwa Dar es Salaam unaweza kufika katika ofisi yangu. Hizi ni speaker za studio na ziko na bass, ziko na high, ziko flat. Nikisema kama ziko flat maana yake ni sound ambayo haijadesigniwa, kwa sababu hizi subwoofer si nini waga tayari ziko zishadesigniwa namna gani wewe ya kwenda kusikia, lakini speaker za studio zitakuwa ziwe flat. So hii inakufaa kwa sababu iko flat, iko na bass, iko na high, iko na mziki wa kutosha sana, na unaweza ukazitumia kwa muda mrefu bila ya kukuumiza masikio. So zipo kwangu, utazipata kwa 500,000, ni inchi 3.5. Uzuri wa hizi bana, zinatumika kwenye mazingira yoyote yale. Yani ukiwa na chumba kidogo ni sawa, ukiwa na chumba kikubwa unatumia. Lakini speaker kuanzia inchi 5 mpaka inchi 8 lazima uwe na chumba kikubwa, lakini lazima uwe na space. Sawa? Ndio maana watu wengi wanashindwa kumix kwa sababu wana speaker makubwa, vyumba havieleweki. Lakini hizi zinakugarantii wewe kuweza kutumia vizuri katika uwepo wa mazingira yoyote yale. So bei ni kitonga, hatuwezi kuleta maspika ya milioni 3 wakati sasa hivi hela hamna. Okay. Kitu cha pili bana, utapata hizi hapa headphone. Hizi hapa ni kali sana katika upande mzima wa mixing. Mimi naziuza, lakini bro inaniuma kwa sababu bei ni kitonga sana. Hizi nitaziuza kwa shilingi 70,000 tu, ni mpya, lakini ukizifuata Kariakoo bwana wanakuuzia kwa shilingi 90,000 mpaka 95,000. Lakini Talenti bwana hana tamaa, utazipata kwa Talenti na utazitoa mwenyewe katika box. Sound yake iko flat na zina bass, zina high, yani mimi mwenyewe mpaka nasema jamani, mbona roho inaniuma. Yes, utazipata kwa 70,000 tu, na mimi nakuonyeshea bana mzigo huu hapa. Okay, mzigo huu hapa uko na waya na uko na pini yake kabisa ya kuingia katika sound card, you see. Kwa hiyo upate shida kusema sijui nini nini, fresh. Uzuri wa hizi bana ni katika masuala mazima ya mixing, ni kiboko. Alafu mimi nauza, sina bei yoyote, nauza bei sana bure kabisa. Okay, kitu kingine ni hizi hapa taa. Nilisema hizi taa zinawasaidia kufanya mastering. Unapotoa kazi yako, basi unahakikisha hizi taa unaziangalia jinsi zinavyo tweak. Zikitweak sana kwenye red, basi maana yake muziki wako unakuwa mchafu, na zikiwa zina tweak chini ya red, maana yake muziki wako uko balance. Kwa hiyo ndio hii hapa ambayo unaona nikiongea ina wakawaka hapa. Kwa hii kazi yake ni kwamba unaiweka karibia na speaker zako, basi zenyewe zinakuwa zinadunda. Kwa kadri ambavyo inakuwa iko peak juu zaidi, ndio unajua kumbe muziki wangu una shida gani au hivi na hivi. Okay, so hizi zote mbili utazipata kwa shilingi 30,000 tu, na unaweza kutumia popote pale ulipo mkoani. Kutumia upo Dar es Salaam, basi unaweza ukaja katika ofisi zangu ukafuata hapa. So kitu kingine ambacho nitakuuzia hapa bana na kitu used sasa, umeona hii hapa ni carpet kwa ajili ya kuwekea mouse na keyboard. Yaani unailaza katika meza yako, alafu una juu yake unaweka mouse pamoja na keyboard. Ina urembo. You see, unaweza ukabadilisha rangi. Nipunguze kidogo taa yangu ili uweze kunielewa vizuri. Okay. Acha nizime kwanza. Unaona? You see?
You see? Inaweza ikacheza cheza yenyewe, you know? Okay, hii hapa. Kubwa. Sio kidude kidogodogo, ah. Ni kubwa hii hapa. Nitakuzia kwa 30,000 tu. 30,000 tu, lakini maongezi yapo. Sio kama haipungui, maongezi yapo. Hii hapa. Nitakuzia kwa 30,000. Kama umepungukiwa kidogo, basi njoo niambie bwana Talent, mimi nimepungukiwa kiasi kadhaa, nitakupatia hii hapa. Mimi nimenunua nyingine, kwa hiyo sina issue nayo. Kitu kingine ambacho nitakuzia leo bwana ni hii hapa filter ambayo sio bei, hii hapa ni shilingi 10,000 tu nitakuzia. Okay, nitakuzia hii bana, kazi yake ni kama kawaida, pap, sasa hapa anaimba hivi. So sometimes unaenda katika session za mbali, hauna haja kubeba filter sio manini, unachukua tu wiki na mic yako, basi msanii anaimba hapa. You see? Siku hizi ndio mambo ya kisasa, watu hawaendi booth. Kwa hiyo hichi ni shilingi 10,000 tu nitakuzia, nitakutumia popote pale ulipo. Na kitu kingine bana ni hapa mic AT20 nitakuzia kwa 500,000 tu kwa wale ambao wanataka zile mic zenye quality iliyonyooka kweli kweli. Hii bana nitakuzia AT20 kwa 500,000 tu, haina kipengele chochote, ipo na stand yake iko full kabisa. Cover lake lipo, kasha lake lipo, kila kitu kipo. Na ukinunua hii nitakupa na ofa ya waya. Nitakupa na ofa ya waya kwa 500,000, itakuwa ya kwako. And kitu kingine na filter hapa, hii nitakuzia kwa shilingi 25,000. Hii ni used. Nitakuzia kwa shilingi 25,000 ya kufunga katika stand yako ya mic. Nitakuzia kwa shilingi 25,000. Hii ni used. Nitakuzia kwa shilingi 25,000 tu. Ndio kitu kingine, kuna mouse hapa. Hii mouse nitakuzia kwa shilingi 10,000. Okay. Nitakuzia kwa shilingi 10,000. Bonge la waya. Uzuri wa hii mic bana, waya wake ni mrefu kweli kweli. Yes, you see. 10,000 tu. Nitakuzia. Na wale ambao wanataka waya wa 2 in 1 wa kinanda original, hii hapa nitakuzia kwa shilingi 50,000. Okay? Original. Fake zipo. Sasa kwa wale ambao wanataka waya wa kinanda 2 in 1 huu original 2 in 1 50,000. Okay? So na wale wanataka kishikizio cha mic hiki hapa. Hiki hapa kishikizio cha mic kinakuza shilingi 5,000. Okay? Popote ulipo naweza nikakutumia. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavyo kwa siku ya leo. So thanks kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Talent bwana. Tukutane tena muda na wakati mwingine wa mnadani. Vitu bado vinakuja. So kwa kile ambacho umekipenda, nicheki kupitia namba 0719368745. Nicheki WhatsApp au nipigie na rudia namba 0719368745. Then njoo tufanye biashara. Okay, bye bye.